Hapa tunaingia kuona shamba ambalo limevunwa na limevunwa kwa mashine hizi za kisasa harvester, na ili watu waweze kuona tofauti inayokuwepo wa shamba ambalo limevunwa na shamba ambalo halijavunwa. Last time tuliweza kuja tukiona eneo hili limejaa mpunga na saizi mpunga umeshatoka. Kwa hiyo nataka watu wakanyage humu ili waone ile tofauti ya kukabidhiwa shamba ambalo labda mwekezaji amelilima na la kuingia kulima we mwenyewe. Kwa hiyo huu ndio uhalisia wa shamba ambalo halijalimwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa wanakodisha shamba ambalo halijalimwa, maanake wanaanza kujipambania wenyewe, linakuwa kwenye hali hii. Jana tulipata kuona yale mashamba yakiwa yamelimwa, kuna kamkao fulani hivi yamekaa level city, yananogea nogea. Sasa you can imagine kwenye hali hii, tulikuwa tuna kipindi ambacho zamani watu walikuwa wanalima kwa kutumia jembe la mkono, watumii matrekta, manake unalikuta shamba liko kwenye hali hii, alafu inabidi ndio ulilime kwa mkono. Mpiga picha unaweza ukaishusha hiyo kamera uonyeshe haya magaga magaga ya chini haya. Onyesha haya magaga magaga, nataka kuona haya, ili mtu anaweza kupata idea. Sasa mimi nitaka hata watu waje waone, wajue kwamba pia hata combine ikivuna inamwaga pia mpunga. Kwa sababu utakavyoingia kwenye kilimo ujue moja ya vitu vingine ambavyo vinapelekeaga mazao kupatikana machache. Ukiangalia kule mbele kule unaona kuna watu wale wawili wamekaa pale, si unaona wale? Yaani wale wanachofanya ni tunaita kwa huku kwa lugha ya huku tunasema kuhalala. Kuhalala ni watu ambao baada ya kumaliza kuvuna wao wanapita kwa ajili ya kuokoteza mpunga uliobaki. So kwenye akili ya kawaida wale watu hawezi waje kama hamna mpunga. Na saizi ukiangalia hili shamba ujiulize hapa limevunwa labda wiki sijui tatu zishapita tangu limevunwa. Kwa hiyo hapa washaingia wengi, but still hadi leo after 3 weeks baada ya kuvuna bado kuna watu wako pale wanatafuta mpunga kutokea hapa. Kwa hiyo combine inavyopita ukiangalia hizi njia zilizoko humu katikati, manake ndio eneo lile la uvungu wa combine. Kwa hiyo tairi moja linakuwa huku, moja huku, alafu lile likisu lile linachukua hapa. Sasa ukiangalia humu katikati humu unaona kuna mpunga unamwagika. Kwa hiyo wakati unavuna, moja ya vitu lazima uwe navyo makini ni wakati ile combine ikiingia, ikipita, yani labda imeenda hivi hatua kadhaa, unaingia hapa kupekua haya, kwa sababu ukumbuke hapa saizi hauoni majani, lakini kunakuwa na matakataka kama yale yanakuwa yamejitupia hapa juu, kwa sababu ikipita ile na lile lijembe inakula yale mpunga, yale matakataka yote yanamwagikia nyuma, kwa hiyo yanakuwa yanafunika umu. Sasa wale watu wanaokuja kuokoteza mpunga wanapita umu sasa ambapo imepita. Kwa hiyo wewe ukikaa kwenye tuta wakati combine inavuna, inaweza kuwa kule chini combine imefunguliwa, kwa namna unaweza ukaikaza au ikalegezwa. Ikilegezwa inamwaga mpunga, ikikazwa haimwagi mpunga. Lakini maopereta wengi wa hizo combine ukumbuke haanzi kukuvunia wewe, anakuwa ashavuna, let's say ameshavuna sijui ploti 10 huko, ashachoka, lakini ratiba inabidi aingie kwako. Ana muda wa kuingia chini kukaza sijui kuangalia, hana muda. We mwenye shamba likipita tu ile limeanza kuingia kwako, unakuja kukagua. Kwa hiyo ukiangalia humu unaona kuna mpunga mwingi unamwagika, kiasi ambacho kuna watu wanaokuja wanapita baada ya kuvuna na wanatoka na mpunga, unaviona viroba vya mpunga wanavipata kutoka kwenye mpunga ambao unamwagika humu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unavyovuna ku make sure combine inavyoingia kukuvunia, unapita ku double check combine inamwaga mpunga au haimwagi. Ndio sababu hapa ikinyesha mvua moja tu hapa utaona mpunga unavyoota. Yaani ili eneo lote mpunga utachipua. Unajiuliza unatoka wapi wakati umevunwa. So mbegu imeshamwagika. Yaani umote kuna mpunga. Kila hii njia unayoiona ina mpunga hii. Na hapa ushaokotwa. Mnaona? Hapa ushaokotwa. Sasa jiulize, tukienda kwa wale wamama pale tuwaangalie, tutawakuta wana mpunga. Wanaupata wapi saizi wakati tulishavuna humu? Nafikiri hapa ni wiki 3 sijui 4 tangu watu walivyovuna. Kwa hiyo maanake mpunga huwa unabaki shambani. Kwa hiyo unajikuta unasema nimepata gunia sijui chache, kumbe kuna gunia zingine kibao zimebaki humu shambani. Umakini kwenye eneo la kuvuna ni wa muhimu sana. Jambo lingine nitaka nione, niwaonyeshe ni ili shamba hapa sasa. Ukiwa unapewa shamba, mmemsikia pale jamaa anavyosema, anasema wao wanatoa shamba ambalo wamelilima, wamelikatua. Kwa hiyo ukipewa ambalo halijakatuliwa manake linakuwa kwenye hali hii. Jana tuliona mashamba kule ambayo trekta limeshalima angalau awamu moja. Sasa ukipewa ambalo la kujipambania kama kule Kapunga, unapewa ambalo liko hivi. Manake hapa hawajalilima, wewe ndio unaanza kulilima. Sasa hivi teknolojia imeendelea, kuna matrekta ndio unaona tunatumia matrekta kulima, lakini zamani hapa ina maana unayelima kwa mkono Ndio unalichukua shamba likiwa kwenye mkao huu, alafu unaanza kupiga jembe ili upate level. You can imagine vile kazi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa teknolojia na vitendea kazi ili kurahisisha, na inarahisisha kwenye mtindo kama. Kwa hiyo ikiingia trekta au mkulima pote hapa panakuwa level, haya majani huyaoni. Kwa hiyo wakati wa kuvuruga, kama usipokuwa makini, haya majani yote unakutana nayo wakati wa kuvuruga, kwa sababu wakati wa kuvuruga ukumbuke ni haya lazima yatoke. Sasa trekta inachosaidia inayakatakata, kwa hiyo yanaoza, yanakuwa pia mbolea humu mshambani. Lakini ukilima kwa mkono, ina maana haya lazima uje uyaokote. Kwa hiyo kuna kazi kubwa unakuta wakati wa kuvuruga ya kubeba majani kuyaweka kwenye hayo matuta, kwa sababu hayajatolewa. Lakini unapotumia trekta, maana haya yanakatwakatwa, yakikaa humu ndani yanaoza, kwa hiyo yanafanyika mbolea. Kwa hiyo unajikuta hamna mtu anayeingia kuja kuokotea majani. Kwa hiyo usije ukaleta ubaili wa kusema ah, mimi sitaki mambo ya trekta. Haya, utajitwisha. Issue ya msingi sasa utawezaje kuzitumia kupanda wakati zikiota saizi ni shamba halijakatuliwa. Kwa hiyo ina maana hapa hiyo hivyo vimpunga vikianza kutu kuota ndio msimu wa kukatua, inabidi jembe liingie. Kwa hiyo unavikatakata tena. Kwa hiyo huwezi kusema nasubiri mimi vimpunga vyangu vitumike kama mbegu, kwa sababu by the time unahitaji kupanda tena ili shamba lazima liwe lishalimwa. Kwa hiyo kinachotokea ni hamna muda wa kusubiri. Lakini kuna mashamba ambayo yale ya mwanzo kabisa ya kuvunwa yale, kuna mpunga unaitwa maotea. Maotea ndio haya ambayo yanamwaga. Kwa hiyo kuna mtu wewe fikiria hayo maotea hayo kwa waliolima waliovuna mapema, let's say mtu anavuna mwezi wa 4. Sasa anayevuna mwezi wa 4, hizi zinazomwagika hapa zinaota mpaka zinachanua na mtu anakuja kuvuna maotea. Yaani kuna watu wanakuja huku kwenye shamba, anakuja kuvuna maotea yaliyomwagika, yaliyoota wakati yamemwagika. Yes, something like that. Kwa hiyo ni vizuri ku make sure wakati wa kuvuna mnakuwa makini kuhakikisha hizo combine hazimwagi mpunga chini, unapata hasara. Yaani kuna gunia kadhaa zinaweza zikabaki kwenye plot kama hii kwa ajili ya kumwaga. Ndio maana wale wamama na watu wengine wanakaga pale pembeni wanasubiria.
Yake na utakachokipata vitaenda.
No, kitakachotokea ukiwaambia kama wale mama haya na waajiri msaidie kuwalala, watasema hamna, haijamwaga. Kwa sababu ukumbuke hiyo ndio dili yao. Wewe huwezi kuwalipa wapate kipato wanachopata. Kwa hiyo watakwambia hamna. Kwa sababu at the end of the day lazima ukimaliza kuvuna urudi nyumbani. Wao wanaingia, watu wanapiga kazi humu asubuhi, usiku hadi asubuhi kupitia kwenye haya madude. Na uone sasa kuna watu yani wanafanikiwa kutokea kwenye hizo issue. Kwa hiyo huwezi kuwazuia, hauwezi kuwadhibiti. Uzuri wake hawakuibii. Yaani ni wewe umeshatoa mzigo wako, umeaga kabisa unaenda. Wao wanaingia wale sasa, wale.
Wengi wanavilemba vyao kulia na ungo zao.
Yani wale hawa saizi unaona hawa ni yani sasa hivi hawa ni wale ambao wanakuja yani hawana option. Yani wanahitaji chakula na watu washamaliza kuvuna. Yani ile time ya kuvuna combine inatoka, kuna watu wako standby. Yani wanasubiri, wako na ungo na masalfeti yao. Jioni hapa unasikia kwenye vibaskeli watu wamepakia viroba kutoka kwenye shamba hilo ambalo wewe umetoa mzigo. Kwa nini wakati tumetumia combine? Kwa sababu combine zinamwaga pia, lakini zinahitaji tu usimamizi. Ndio maana nasema chunguzeni, jiridhisheni wakati combine inakufanyia kazi kwamba kuna mpunga unamwagika au haumwagiki, then utakuwa salama. Lakini ndimo ngoma inamomwagikia ya mpunga umo. Alafu kuna combine yako ni ya viroba, sio? Kuna combine za aina mbili katika zile ndogo zinazovuna. Kuna moja haina tenki kubwa, kwa hiyo ikivuna kuna watu tu wameshikilia mfuko wamekingia pale tu, ikijaa kiroba wanakifunga wanakitupa chini, tena inasogea kijaa wanakitupa chini, tena wanakitupa chini. Kuna nyingine ina tenki, inajaza kwenye tenki, alafu wewe unailocate sehemu ambayo ikamwage kwenye turubai, inaenda inamwaga. Sasa wale ambao wana combine ambazo zinatumia viroba, so ukiwa unavunia combine inayotumia viroba ni vizuri zaidi kuvuna mchana, kwa sababu unaweza kumanage kuona, kwa sababu ukumbuke ikienda hivi inaenda inaangusha viroba ki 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 mpaka kule mwisho, alafu nyinyi mtaanza kuvikusanya. Sasa fikiria wewe uko pale kwenye tuta, ngoma imeingia inaenda inaangusha. By the time imefika kule mwisho, inapogeukia kikiangushwa kule, mtu akikivusha pia kule pia hata huwezi kuona, na ukumbuke ni usiku. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapigwaga kwenye swaga za hivyo, unaona. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ku make sure kama ni combine ya nini mchana, au mnajipanga tu pale, kunakuwa na mtu kwenye kona kule, mwingine yuko pale, mwingine pale, mnakaa. Kwa hiyo ngoma ikiangusha vinakusanywa vinawekwa sehemu moja, just to make sure hatupati hasara wakati wa mavuno. Na ndio maeneo ambayo yanahitaji usimamizi mzuri wakati wa kuvuna. Nilisema wakati wa mbolea unakuweka eneo la tukio, ili wakisema tumepata 20 ziwe 20 za ukweli, si ndio jamani? Kwa hiyo haya ndio mashamba ya huyu mwekezaji wa huku. Nitaka muone hali yake ilivyo, lakini tumeona yakapunga, so you can imagine. Nilikuwa nawaambia ile juzi kule nikasema mkija mtaona. So ukiangalia Management ya shamba, yani mpangilio, usafi wa shamba. Wewe mwenyewe unaweza kupata majibu lipi linatunzwa vizuri, ili sasa ukiamua kuinvest ushaona mpangilio ulivyo, sio? Alright, so nitaka muone hivi kwa sababu tuliokuja last time pia tulifika hapa wakati mpunga uko shambani. Nitamani kuja kuona wakati mpunga umetoka haya mashamba yanavyokuwa yanaweza kuonekana. Lakini ile mfereji ya pale tuliona, ile mfereji likubwa tulipopaki gari ndio kama ile tulioliona kule la kuingizia maji. Kwa hiyo unaona hadi saizi pia kuna maji. Kwa hiyo hata hapa maji ni ya uhakika kwa sababu hadi saizi unaona pale bado yako. Kwa hiyo kunakuwa na mfereji mkubwa wa kuingizia ambapo tunaingizia kutokea pale waliposimama wale watu, kuna mlango wa kuingizia maji kwenye ploti, alafu kuna mfereji vya kutoa vinakuwa pembeni pembeni humo katikati ya hizi. Kunakuwa na mfereji ambapo unaweza ukatolea maji huko. Kwa hiyo unatolea maji upande ambao wewe unatolea maji ndio upande wa yule kule anaweza kuingiza hayo maji kule. Kwa hiyo maisha ni salama.
Samahani, ukipanda hii kombani ya zile ziko za aina tofauti, kuna kubwa na ndogo.
Yes.
Sasa wakati wa kuvuna, si kombani inamea yale matairi yake inabidi yawe pembeni huko, afu katikati hapo ndio. Sasa huo upandaji inabidi udetermine utakachokuja kuvuna nacho au unapanda.
Yani ile combine haiwezi kukanyaga mpunga kwa sababu yale matairi yako ndani ya lile mkono lake la kulia. Kwa hiyo linatangulia linakula, alafu tairi zinapita palipoliwa. Kwa hiyo hamna kuacha njia, unapanda tu full kabisa. Ila ile dude likiwa linaingia shambani linaanzia pale pale mlangoni pa kuingilia, grrr, wakati bado halijakanyaga, just kupata njia. Linakula linakula linakula. Kwa hiyo linavyosogea hapa linapokanyaga pameshatolewa mpunga. Kwa hiyo likitembea humu linakanyaga palipoliwa. Lenyewe haliwi na kesi ya kukanyaga mpunga kwa sababu lenyewe liko nyuma ya gule gunagochukua mpunga.
Okay.
So haliwezi kukanyaga mpunga.